بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الصادق الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. يقول الشيخ رسلان حفظه الله: وقد ذكر العلامة ابن القيم رحمه الله في الكافية الشافية عهده مع ربه عز وجل في حربه البدع وأهلها. Ibn al-Qayyim rahimahullah ametaja katika kitabu chake Al-Kafiya Shafia, ametaja ahadi yake pamoja na Mola wake Azza wa Jalla katika kupiga vita kwake bid'a na watu wa bid'a. Aliahidi kwamba atawapiga vita bid'a, atapiga vita bid'a pamoja na watu wa bid'a. Waqad waffa rahimahullahu bima ahada alayhi Allah taqabbala Allahu minhu. Ibn al-Qayyim rahimahullah ametekeleza hayo aliyomwahidi Allah kwamba ataipiga vita bid'a na watu wake. Allah amkubalie ahadi yake hiyo. Qala rahimahullah: fa wa haqqi ni'matika allati awlaytani waja'alta qalbi wa'iya al-Qur'ani وكتبت في قلبي متابعة الهدى فقرأت فيه أسطر الإيمان. Na hapa kwa haki ya neema zako ambazo umenipa, aulaitani, umenipa neema hizo, waja'alta qalbi wa'iya alqur'ani, ukaujalia moyo wangu ni wenye kuhifadhi Qur'ani, wakatabta fi qalbi mutaba'ata alhuda, ukaandika na kufaradhisha katika moyo wangu kufuata muongozo. Faqara'tu fihi astura al-imani, nikasoma mistari na vitabu vya imani. Wanashaltani min hubbi ashabi lhawa, ukanitoa katika kuwapenda watu wa bid'a. Bihabailin min muhkami lfurqani, kwa kamba kutokana na muhkami lfurqani, aya za Qur'ani zile muhkama ambazo si mansukha. Waja'alta shirbi lmanhala al'adhba alladhi huwa ra'su ma'i lwaridi dhamani, ukajalia fungu langu ni kunywa maji matamu ambayo ndiyo asli ya maji yenye kukata kiu au yenye kukata kiu cha mwenye kiu. Alwarid yani almaurid, pale mahali ambapo ninakunyia maji. Wa asamtani min shirbi sifli lmai tahta najasati larai wal adhani, ukanihifadhi na kunywa maji chini ya najsi ya maoni na akili, yani najsi zile za kutumia maoni na watu kutumia akili na kuacha hayo maji ambayo yanatokana na Qur'ani na Sunna. Wahafidhtani mimma ibtalaita bihi alula, ukanihifadhi na yale ambayo uliwaonja nayo wale ambao hakamu alaiki bishir'ati albuhtani, wamekuhukumia kwa sheria ya urongo na uzushi. Nabadhu kitabaka min warai dhuhurihim, wale waliotupilia mbali kitabu chako, waliokitupia wakakiweka nyuma ya migongo yao. Watamassaku bizakharifil hadhayani, wakashikamana na mapambo ya hadhayani, yani kusema maneno yasiyofahamiwa au maneno yasiyoingia akilini. Wa araitani albid'a almudillata kaifa yulqiha muzakharafatan ila linsani, ukanionyesha uzushi wenye kupoteza. Kaifa yulqiha, vipi anavyoutoa mtu, muzakharafatan, hali ya kupambwa, ila linsani, kuutia kwa mtu uzushi huo. Shaitanuhu, huyu ndio yulqiha. Kaifa yulqiha muzakharafatan ila linsani shaitanuhu, hii ndiyo faili ya yulqiha. Vipi anavyotia bid'a zenye kupoteza hali ya kupambwa, anavyozitia kwa mtu shaitanuhu, shetani wake. Fayadhallu yankushuha lahu naqsha almushabbihi suratan bidihani, Akawa ni mwenye kuzipamba bid'a hizo. Sheitani anazipamba bid'a hizo kwa mtu huyo. Naqsha almushabbihi suratan bidihani, mapambo ya mwenye kufananisha sura, bidihani, kwa kuzipamba na kuzitia mafuta. Fayadhunnuha almaghruru haqa, anazidhania yule mwenye kughuriwa, anazidhania bid'a hizo ni haki. Wahiya fi tahqiqi mithlu alali fi alqi'ani, asema na bid'a hizo kwa kuhakiki ni mfano wal ali fil qi'ani, mfano wal ali fil qi'ani. Hii alqi'ani asema ni qarya, ni kijiji kilicho kule Hadramaut, mfano wa watu walio katika kijiji hicho cha Alqi'ani. Thumma dhakara al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah al-muqsama alayhi, kisha Ibn al-Qayyim akataja lile lenye kuwapiwa, wa huwa jihaduhu ahla al-bid'a, nalo ni ile kuwafanyia jihadi watu wa bid'a, bikulli sabilin, kwa kila njia, wadahdhu shubahihim, na kuvunja shubaha zao, biqadhaifi lhujaji, kwa makombora yale ya hujja, min alkitabi wassunna, kutokana na Qur'ani na hadithi. Faqala rahimahullah, la ujahidanna idaka ma abqaitani wala aj'alanna qitalahum daidani, na hapa nitapigana jihadi na maadui wako, ma abqaitani, muda wa kunibakisha hapa duniani, wala aj'alanna qitalahum daidani, na nitafanya kuwapiga vita hao ndiyo daidani yangu, ndiyo dini yangu, ndiyo kazi yangu kuwapiga vita. Wala afdhahannahum ala ruusi lmala, na nitawafedhehesha mbele za watu. Wala afriyanna adimahum bilisani, na nitavunjavunja, nitapasua pasua ngozi zao kwa ulimi wangu. Wala akshifanna sarairan khafiyat ala, na nitadhihirisha siri zilizojificha kwa dhuafai khalqika, wale wanyonge wa viumbe vyako, minhum, katika hao, bibayani, kwa kuziweka wazi. Nitadhihirisha siri zilizojificha kwa wale madhaifu wa viumbe vyako, bibayani, kwa kuziweka wazi siri hizo. Wala atba'annahum ila haithu ntahau, na nitawafuatilia fuatilia mpaka walipoishia. Hatta yuqala abada Abadani, mpaka isemwe baada ya Abadani pia unawafuata huko, baada ya mji wa Abadan pia baada ya hapo unawafuata. Abadan anasema ni mji maarufu kule Iraq, ni mji maarufu ulioko kule Iraq. Kwa hiyo nitawafuata fuata mpaka mji kijiji kilicho baada ya mji huo wa Abadani pia nitawafuata. Wala arjumannahum bi'alami lhuda rajma almaridi bithaqibi shuhbani, nitawapiga kwa mawe bi'alami lhuda, kwa wale a'lamu, viongozi na watukufu wa uongofu, maulama. Rajma almaridi bithaqibi shuhbani, nitawapiga kwa vile kama wanavyopigwa vimondo wale mashetani, kama wanavyopigwa vimondo wale mashetani, bithaqibi shuhbani, kwa vile vimondo vya juu. Mashetani wakienda kusikiliza huko juu wahi wanapigwa vimondo. Kwa na mimi nitawapiga mawe hapa, niwapige vimondo kama vile vinavyopigwa hawa mashetani. Wala aqudanna lahum marasida kaidihim, nitawakalia zile sehemu wanazokaa wanazoweka mashetani vitimbi vyao. Wala ahsurannahum bikulli makani, nitawazunguka kwa kila mahali. Wala aj'alanna luhumahum wa dimaahum fi yaumi nasrika a'dhama alqurbani, nitajalia nyama zao na damu zao katika siku ya nusra yako, nitajalia ndio kujikurubisha kukubwa kwangu na kujikurubisha kwako. Wala ahmilanna alaihim biasakiri, wala ahmilanna alaihimu biasakiri laysa tafirru idha iltaqa zahfani, nitawabeba na nitawazunguka kwa maaskari ambao hawawezi kukimbia. Idha iltaqa zahfani, wanapokutana makundi mawili Kwa ajili ya kupigana, biasakiri lwahyaini, maaskari wa wahyaini, kitabu na sunna, walfitrati, na kwa fitra maumbile, walmaquli walmanquli bilihsani, na vinavyotiwa akilini na vinavyonukuliwa, yani dalili za kiakili na dalili za nukuu, bilihsani, kwa wema tu, hatta yabina liman lahu aqlun min alaula bihukmi alaqli walburhani, mpaka ibainike kwa mwenye akili, manil aula bihukmi alaqli walburhani, nani ambaye ni aula kwa hukmu za kiakili na kwa dalili. Hatta yabina liman lahu aqlun manil aula bihukmi alaqli walburhani, mpaka ibainike kwa mwenye akili nani ni aula kwa hukmu ya kiakili na kwa dalili. Wala ansahanna Allaha thumma rasulahu wa kitabahu wa shara'i'a al-imani in sha'a rabbi dha yakunu bihaulihi au lam yasha fal amru lirrahmani. Nitawapa nasaha kwa Allah kisha mtume wake na kitabu chake na sheria za Uislamu za iman. Inshaa rabbi, akitaka Mola wangu, dha yakunu bihaulihi, hili litakuwa kwa uwezo wake, au lam yasha, au hakutaka, fal amru lirrahmani, mambo yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno ya Ibn Qayyim na abiati zake alizozitunga kwa kumpa ahadi Allah kwamba atafanya bidii kusivunja vunja hukumu za bid'a au bid'a zao, na pia kuwarudi watu wa bid'a. An Ayyuba qala qala Abu Qilaba la tujalisu ahla al-ahwa wala tujadiluhum fa inni la amanu min an yaghmisukum fi dhalalatihim. Sema Abu Qilaba, msikae na watu wa bid'a. La tujalisu ahla al-ahwa, msikae na watu wa bid'a, wala tujadiluhum, wala msijadiliane nao, fa inni la amanu min an yaghmisukum fi dhalalatihim, kwani mimi siamini kukuzamisheni nyinyi katika upotevu wao. Ikiwa mtakaa nao, ikiwa mtafanya nao mujadala, mimi siamini kwamba wanaweza wakakuzamisheni nyinyi katika upotevu wao. Au yalbisu alaikum ma kuntum ta'rifun, au wakawatatiza yale mliokuwa mkiyajua, yale mliokuwa mkiyajua kwa shubha zao wanaweza wakakutatizeni. Qala Ayubu wa kana wallahi min alfuqahai dhil albab, anasema Ayub alikuwa na hapa kwa Allah ni katika maulama wa fiqh. Abu Qilaba, Abu Qilaba ni katika maulama wa fiqh dhawil albab, wenye akili. Qala Ibn Qudama al-Maqdisi rahimahullah, wa min as-sunna hijranu ahli al-bid'a, ni katika sunna kuwagura watu wa uzushi, wa mubayanatuhum, na kuwabainisha au na kukhalifiana nao na kuwaweka mbali, wa tarkul jidali, na kuacha mjadala, wal khusumati fi din, na mambo ya ugomvi na utata katika dini, wa tarku nadhari fi kutubil mubtadi'a, na kuacha kuangalia katika vitabu vya wazushi, wal isghai ila kalamihim, na kusikiliza maneno yao, wa kullu muhdathatin fi dini bid'a, kila lililozushwa katika dini ni bid'a, ni uzushi. Qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, wal muradu bihijrani ahli albid'a alibtiadu anhum wa tarku mahabbatihim wa muwalatihim wassalami alayhim wa ziyaratihim wa iyadatihim wa nahwi dhalik. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema muradi wa kuwagura watu wa bid'a, akifasiri maneno ya Ibn Qudama, wa minas sunna hijranu ahli albid'a, kuwagura watu wa bid'a. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema maana au muradi wa kuwagura alibtiadu anhum, ni kukaa mbali nao, wa tarku mahabbatihim, na kuacha kuwapenda, wa muwalatihim, na kuacha kuwanusuru, wassalami alaihim, na kuacha kuwapa salamu, wa ziyaratihim, na kuacha kuwatembelea, wa iyadatihim, na kuwaamkua, wa nahwi dhalik, na mfano wa hayo. Lakini mara kwa mara atasema ni wale wakubwa wao, wale walinganizi wao, Haya ni wale walinganizi wao wanaopoteza watu sio hawa awamu wale wafuasi wao. Wahijranu ahli albid'i wajib, na kuwagura watu wa bid'a ni jambo la lazima. Wa min hajri ahli albid'i tarku nadhari fi kutubihim, ni katika kuwagura watu wa bid'a kuacha kuangalia katika vitabu vyao, khaufan min alfitnati biha, kwa kuogopea kufitinika na vitabu hivyo. Khaufan min alfitnati biha, kwa kuogopea kufitinika na vitabu hivyo, au tarwijiha baina nnas, au kuvitangaza na kuvieneza baina ya watu. Ni katika kuwagura watu wa bid'a kuacha kuangalia vitabu vyao, khaufan min alfitnati biha, kwa kuogopea kufitinika na vitabu hivyo, au tarwijiha, au kuvipamba na kuvieneza baina ya watu. Falibtiadu an mawatini dhalali wajib, kukaa mbali na sehemu za upotevu ni wajib. Falibtiadu an mawatini dhalali wajib, kukaa mbali na zile sehemu na mahali pa upotevu ni wajib. Lakin idha kana algharabu min an-nadhari fi kutubihim ma'rifata bid'atihim lirraddi 'alayha fala basa bidhalik, lakini ikiwa lengo la kuangalia vitabu vyao ni kujua zile bid'a zao na uzushi wao kwa ajili ya kuzirudi, kwa ajili ya kuzifanyia raddi, hiyo sio vibaya. Kama mtu anataka kuzifanyia raddi, naam, asome vitabu vyao halafu afanye raddi, lakini kusoma tu kwa kupata faida asisome wala asiangalie vitabu hivyo. Qala lakin idha kana algharadu min an-nadhari fi kutubihim ma'rifata bid'atihim lirraddi 'alayha fala basa bidhalik, ikiwa mtu angalia vitabu vya Shia kwa ajili ya kufanya raddi urongo wao na ule uzushi wao waliozusha katika vitabu vyao, hiyo sio vibaya. Liman kana indahu min alaqidati sahiha, hiyo pia kwa ambaye ana itikadi sahihi, ma yatahassanu bihi, itikadi ambayo anaweza akajilinda nayo, anaweza akajilinda kwa ile ilmu alionao ya aqida sahiha, akisoma hawatambabaisha wala hawatampoteza. Hapo aangalie vitabu vyao ili arudi zile shubaha zao na bid'a zao. Wa kana qadiran ala raddi alaihim, halafu pia awe ni mwenye kuweza kuwafanyia raddi. Bal rubbama kana wajiban, bali huenda hiyo ikawa ni wajib, ni wajib kwa mwenye kuweza kufanya raddi kusoma vitabu vyao kwa ajili ya kujua bid'a zao na shubaha zao, lakini pia kuzifanyia raddi. Lianna radda albid'ati wajib, sababu kuzirudi bid'a ni wajib. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib, jambo ambalo wajibu hautimii isipokuwa kwa hilo, hilo ni wajibu itakuwa. Kwa hiyo kuwarudi watu wa bid'a ni jambo la lazima kwa yule ambaye anaweza kuwarudi, kwa yule ambaye ana itikadi sahihi ambayo hawezi kubabaishwa akifanya au akiangalia vitabu vyao na kusoma bid'a zao, sababu kama usiposoma huwezi kufanya raddi. Kama usisoma shubaha zao na urongo wao mashia, huwezi kuwafanyia raddi. Kwa lazima uchukue vitabu vyao uvisome, ndipo utakapojua urongo wao na kufanyia raddi urongo huo. Kwa hiyo hapo itakuwa ni wajibu sasa kurudi bid'a hizo na kusoma vitabu hivyo na kuviangalia, hapo itakuwa ni wajib. Wama la yatimu alwajibu illa bihi fahuwa wajib. Waqala Ibn Abi Hatim rahimahullah, wa sami'tu abi wa Aba Zur'a ya'murani bihijrani ahli az-zayghi wal bid'i, asema nimemsikia baba yangu na Abu Zur'a wanaamrisha kuwagura hawa watu wa upotevu na uzushi, wayughallidhani fi dhalika ashadda taghlidh, wanalitilia mkazo hilo mkazo mkubwa sana, kuwagura hao watu wa bid'a. Wayunkirani wad'a alkutubi bira'yin fi ghairi athar, na walikuwa wanakanusha kuweka vitabu na kutunga vitabu bira'yin, kwa maoni tu, bila ya athar, bila nasi yoyote ya Qur'ani wala hadithi. Wayanahayani an mujalasati ahli alkalam, Na wanakataza kukaa na hao watu wa bid'a, wanadhari fi kutubi almutakallimin, na kuangalia katika vitabu vya wale mutakallimin, watu wa bid'a. Wayaqulani la yuflihu sahibu kalamin abada, na wanasema hafaulu mtu wa bid'a milele. La yuflihu sahibu kalamin abada. Ha mutakallimun ghaliban wanachukuliwa wale ambao wanatunga vitabu vya tauhidi, wale ambao ni wapotevu, wanafanya taawili katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala na majina ya Allah. Hawa ndio ghali wanaitwa almutakallimun. Kwa hiyo wamekataza as-salaf kukaa na watu hawa wa bid'a na kuangalia vitabu vyao. Qala al-Baghawi ba'da hadithi Ka'b ibn Malik radhiyallahu anhu. Al-Baghawi baada ya hadithi ya Ka'b ibn Malik. Aina hadithu Ka'b ibn Malik? Labda imepita nyuma huko, itakuwa hivyo, itakuwa
وعلى ثلاثة
Oh, kisa cha Ka'b bin Malik, eh? Aiwa. قال البغوي بعد حديث كعب بن مالك رضي الله عنه: وفيه دليل على أن هجران أهل البدع على التأبيد. Ndani yake kuna dalili ya kwamba kuwagura watu wa bid'a ni milele. وفيه دليل على أن هجران أهل البدع على التأبيد، وقد مضت الصحابة والتابعون وأتباعهم وعلماء السنة على هذا مجمعون متفقون على معاداة أهل البدع ومهاجرتهم. Imepita masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in na ulama wa sunna juu ya hili la kuwagura watu wa bid'a. Mujmi'un, maulama hao ni wenye kuwafikiana, muttafiquna ala muadati ahli albid'a, wenye kuwafikiana kuwafanyia uadui watu wa uzushi, wa muhajaratihim, na kuwagura. Hili ni jambo muttafaqun alayhi kwa hawa masahaba na tabi'un na atba'u tabi'in na ulama sunna, hakuna ikhtilafu kwao katika jambo hili. وقال رحمه الله: قد أخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن افتراق هذه الأمة وظهور الأهواء والبدع فيها. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kufarithiana kwa ummati huu katika hadithi ile iftiraq, wa dhuhuri al-ahwai wal bid'i fihim, na kudhihiri bid'i kwa ummati huu. Wa hakama bin najati liman ittaba'a sunnatahu wa sunnata ashabihi radhiyallahu anhum. Mtume akahukumu kusalimika kwa waliofuata sunna zake na sunna za masahaba wake radhiyallahu anhum. Fa'ala almar'i almuslimi, hadithi ile alaikum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyin min ba'di. Mtume ameamrisha hiyo, jilazimisheni kufuata sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu baada yangu. Ndio wahakama bin najati liman ittabaa sunnatahu wa sunnata ashabihi radiyallahu anhum. Fa'ala almar'i almuslimi idha ra'a rajulan yata'ata shay'an min alahwa'i walbid'i mu'taqidan au yatahawanu bishay'in min as-sunani an yahjurahu wa yatabarra'a minhu. Ni juu ya Muislamu akimwona mtu anafanya jambo lolote katika bid'a, mu'taqidan, hali ya kuitakidi kwamba linafaa, au yatahawanu bishay'in min as-sunan, au anadharau yoyote katika sunna, ni lazima an yahjurahu, amgure, wayatabarraa minhu, na aepukane naye, wayatrukahu hayyan wa mayita, na muache hali ya kuwa hai na hali ya kufa. Fala yusallimu alayhi idha laqiyahu, asimpe salamu akikutana naye, wala yujibuhu idha ibtadaa, wala simjibu akianza yeye, ila an yatruka bid'atahu wa yurajia alhaqa, mpaka awache bid'a zake na arejee haki, airejelee haki. Qala wannahyu Anil hijrani fawqa thalath fima yaqa'u baina ar-rajulaini, ile makatazo ya kumgura mtu zaidi ya siku tatu. Mtume amekataza kumgura mtu zaidi ya siku tatu. La yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Mtume anasema la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalath, si halali kwa Muislamu kumgura ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Kama mtu amekuudhi, amekufanya jambo lolote, kosa lolote, unaweza ukamgura kwa siku tatu peke yake, zaidi ya hapo ni haramu. Sasa anasema wanahyu anil hijrani fawqa thalath fima yaqa'u baina ar-rajulaini min at-taqsiri fi huquqi as-suhba wal-ishra, ile makatazo ya kugura zaidi ya siku tatu ni kwa yale yanayotokea baina ya watu wawili, min at-taqsir, mambo ya uzembe katika haki za usuhuba, haki za kutangamana. Mtu alifanya taksiri akafanya uzembe, hapo ndiyo yajuzu kumgura kwa siku tatu peke yake, si zaidi ya hapo. Duna ma kana dhalika fi haqqi dini, kinyume cha yaliyokuwa katika hilo katika haki ya dini. Ikiwa ni mtu wa bid'a anafanya bid'a, hapo fa inna hijrata ahli al-ahwa'i wal bid'i daimatun ila an yatubu, kuwagura watu wa bid'a ni daima mpaka watubie. Kwa hiyo ni halali zaidi ya siku tatu, zaidi ya mwezi, zaidi ya mwaka, mpaka warudi katika haki hawa watu wa bid'a. Kwa hiyo makatazo yale inakuwa ni khas kwa mambo ya husnul muashara, kutangamana vizuri. Lakini ikiwa ni mtu wa bid'a au anafanya bid'a na hawachi, hapo yajuzu kumgura ila taabid au abadan daiman, mpaka atubie. Tumeelewa kwamba jambo la kuwagura watu wa bid'a ni jambo ambalo maulama wamewafikiana jambo la kuwagura watu wa bid'a, na hii mina sahaba watabi'in wa atba'i tabi'in wa ulamai sunna, kama alivyosema al-Imam al-Baghawi baada hadithi ile ya Ka'b ibn Malik, wale watu watatu waliotakhallaf, masahaba watatu waliotakhallaf kwa vita vile vya Tabuk. Mtume sallam akaamrisha masahaba wawagure kwa muda wa siku 50, la salam wala kalam, hakuna kuwapa salamu wala kuambia maneno yoyote. Wakitoa salamu pia watu wako kimya. Masahaba wale nao walitakhallaf tu na vita vya Tabuk bila sababu yoyote. Mtume akawapa adhabu hiyo mpaka ikashuka toba kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, akawasamehe masahaba hao kwa sababu ya ukweli, sababu ya ukweli waliomwambia Mtume sallam kwamba naam, sisi tulikuwa tumejiandaa vizuri, lakini ilitokea tu tukafanya ajizi mpaka watu wakenda katika vita mpaka wakarudi, hatukuwa na sababu yoyote ya msingi ya kuacha kushiriki katika vita hivi vya jihadi. Kwa Mtume sallam akaamrisha watu waagure mpaka iliposhuka toba kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ala thalathati alladhina khulifu hatta idha dhaqat alayhim al-ardu bima rahubat ila akhiri hadhihi al-aya. Allah akawasamehe masahaba hao watatu na kuteremsha aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.